Kampeni maalum ya kuwalinda watoto dhidi ya habari za upotoshaji na dhuluma za kimtandao imefanyika jijini Arusha, ikiwa na lengo la kuwawezesha watoto kutambua namna bora ya kujilinda dhidi ya uhalifu utokanao na matumizi mabaya ya teknolojia ya mitandao na namna ya kutumia teknolojia hiyo kujipatia manufaa kwa maisha ya baadaye. Akizungumzia kampeni hiyo, mtaalamu wa usalama mtandaoni na uchunguzi wa makosa ya kidijitali Yusuph Kileo amekiambia kituo hiki kwamba lengo mahususi la kuandaa kampeni hiyo ni kulisaidia taifa kuandaa vijana wenye uelewa mzuri katika matumizi ya mifumo ya TEHAMA ambayo inatajwa kukua kwa kasi ulimwenguni.
Kampeni hii inafanyika katika shule ya sekondari ya St. Jude iliyopo pembezoni kidogo mwa jiji la Arusha na inahusisha wanafunzi wa kidato cha tatu hadi cha sita. Akizungumza katika kampeni hii, mtaalamu wa usalama mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali Yusuph Kileo amekiambia kituo hiki kwamba lengo mahususi la kuandaa kampeni hii ni kulisaidia taifa kuandaa vijana wenye uelewa mzuri katika matumizi ya mifumo ya TEHAMA ambayo inatajwa kukua kwa kasi duniani.
Kwa hiyo tunawalinda pamoja na kuhakikisha kwamba tunatengeneza generation ya kesho ambayo haitakuwa na usumbufu katika mitandao ya kijamii na mambo mengine mbalimbali, ili tuweze kupata taifa lenye watu wanaotumia mitandao vile ambavyo tunategemea watumie.
Matumizi mabaya ya kimtandao kwa watoto yanatajwa kuathiri maisha yao ya baadaye.
Matumizi mabaya ya kimtandao hususan kwetu wanafunzi au watoto yanaweza tuathiri pia mbeleni katika maisha yetu pale tutakapopata ajira, pia hapa shuleni kuingia sehemu ambazo zitatupotezea umakini katika masomo.
Imeonekana kwamba elimu inatolewa sana kwa eneo ya mijini. Kwa hiyo ningependa wangeelekea hata vijijini, wakayazunguka katika maeneo ambayo sio rahisi kupitika, ili waweze kutoa elimu na watu waweze kujipambanua na kujitanua zaidi.
Teknolojia inakuja sana na wanaopata chance ya kupewa maarifa kama haya ni wachache. Sasa ombi langu kwa serikali na watu wengine, taasisi binafsi, waweze kumotivate program kama hizi ili ziweze kuwaendea wale wananchi au watoto kama hawa, wanafunzi kama hawa, sehemu mbalimbali Tanzania.
Inaelezwa kuwa Tanzania inakabiliwa kwa kiasi kikubwa na changamoto ya wizi wa mitandaoni, ambapo takriban kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 500 hadi bilioni 1 zinapotea kwa siku moja kutokana na wizi wa mitandaoni. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.